Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu mko poa, Mungu amewatunza mnaendelea vizuri. Upande wangu napenda kumshukuru Mungu na mimi pia niko sawa, niko poa kabisa. Nipende kuwakaribisha tena siku nyingine kwenye simulizi yetu mpya, sehemu ya kwanza. Na kabla niitambulishe wala kujitambulisha mimi mwenyewe, naomba niwakumbushe tena kwamba msisahau kusubscribe kwenye hiyo kengele ya subscribe hapo, lakini pia usisahau kucomment na kutoa maoni. Naam, kwa majina naitwa Shani Abedi. Namba zangu za simu kwa Vodacom ni 07 44 69 35 25 na Tigo ni 06 59 49 18 14. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Triangle. Ni simulizi mpya na leo ndio tunaanza. Tutakwenda kipengele cha kwanza na cha pili, yani sehemu ya kwanza na ya pili kwa pamoja. Na kiufupi simulizi hii ya Triangle inahusu maisha ya binti Leila tangu kipindi ambapo anachukua masomo yake ya chuo mpaka maisha yake ya ndoa. Amekutana na watu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti, lakini pia mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ninaamini mpenzi msikilizaji wangu uta enjoy, I mean utaburudika, lakini pia utapata kujifunza vitu mbalimbali. Yes. Kwa hiyo tutaanza na sehemu ya kwanza. Sehemu yetu ya kwanza inaanza na Leila mwenyewe. Dada yetu Leila anasema, kilio changu kilichukua muda kidogo kuisha. Nilibaki naiangalia ile 10,000 pale mezani. Ndiyo pesa pekee niliyopewa kwa ajili ya kula njiani pamoja na matumizi pindi nitakapofika chuo. Shilingi 10,000. Baba alikwisha kunikatia tiketi na kunipa maelekezo kwamba pesa ya mahitaji nitapewa na mama yangu mdogo, yani mke wake baba. Nilitoka nyumbani kwetu mida ya jioni, nikanyoosha moja kwa moja mpaka kwa Shedi, ni mpenzi wangu Shedrack. Nilifungua mlango na kuingia. Baada ya kufika, nikaingia mpaka chumbani ambapo nilimkuta amejilaza tu kitandani akichezea simu yake. Aliponiona alichangamka sana. Oh, kumbe ushafika mami. Kwa hiyo hivi ndio kweli kesho unarudi zako chuo? Ndio. Nilipoa kwa sababu moyo wangu ulisinyaa kwa vile ambavyo nyumbani hakuna anayejali kuhusu mimi. Da. Siamini kama kesho unaondoka. Ya, kesho naondoka. Ulikuwa unalia mamangu? Aliamka nitazame vizuri. Nani kakuudhi? Mbona kama macho yamekuvimba? Amna, niko sawa. Nimekuja tu nikuage, lakini pia nichukue mzigo wangu ambao ulisema utanipa ninavyoondoka. Da, hapo kwenye kuniaga pananiumiza sana. Yaani natamani siku zirudi nyuma ili uendelee kuwepo. Au unasemaje mama? Sina natamani uendelee kubaki na mimi. Alisogea karibu akaanza kunibusu shingoni akipitisha mikono yake ndani ya blouse yangu. Shedrack, no. Leo siwezi kufanya hivyo, yani sina hata mudi. Nimekumisi Leila wangu. Nigie vya mwisho mwisho vya kuishi navyo huo muda wote ambao utakuwa haupo. Aliendelea kunipapasa na kutaka nilale kitandani, kitu ambacho sikuwa na hamu nacho kabisa. Kwa hiyo kikazidi kunifanya nijisikie vibaya kwa sababu sikuwa na mudi. Shedrack, siwezi dia. Nimekuja tu kukuona mara moja then nirudi nyumbani kabla wajue kwamba sipo. Si unajua mama mdogo alivyo na ekaeka akishagundua sipo na sijaaga. Nilishakwambia uache kumweka kichwani huyo mamako mdogo.
Yaani sahau kabisa mambo ambayo huwa anayasema, sijui anakufanyia, we sahau. Usiyaweke moyoni. Just take it easy, okay? Sawa mke wangu. Hakuna kitu kilikuwa kinaniuma roho kama pale mtu ambaye nategemea ayaelewe maumivu yangu na kuyachukulia kiuzito, badala yake yeye ayaone madogo na kawaida, alafu aniambie na mimi nisamee na kusahau. Iko kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Nikaamua kunyanyuka kitandani na kusimama, nikijitahidi kuzuia machozi yasinitoke. Mimi sipo sawa. Siwezi lala na wewe Shedi. Siwezi. Leila, kidogo tu, yani kidogo. Shedrack, nimesema siwezi kulala na wewe. Ni wapi hujaelewa? Mara akanikasirikia nilivyomwambia siwezi kulala na yeye. Asa ulikuja kufanya nini? Eh? Si nilikuja kukuaga jamani. Kama ningetaka kuagana na wewe kwa maneno, si ningekuaga kwenye simu jamani au? Ushaanza mambo yako yasipo sawa, sipo sawa, ili tu uninyime haki yangu. Asa unadhani usiponipa wewe leo, unahisi mimi nitaishije hizo siku zote ambazo hautakuwepo? Na wewe mwenyewe unajua kabisa kukupata wewe ni likizo mpaka likizo. Sasa Shedrack, sijisikii vizuri. Unataka mimi nifanyaje? Sijisikii vizuri, nijilazimishe. Machozi yalifunguliwa rasmi. Nilimwona na yeye kuwa ni mbinafsi, asiyejali hisia zangu bali za kwake tu, na kutumia maneno kunirubuni akili yangu ili nikubaliane na yeye. Basi poa, safari njema. Aliendelea kukasirika. Okay, na mzigo wangu? Niliamini kuwa ni pesa, kwa hiyo nilihitaji anipe ili zinisaidie mbeleni. We unaumwa nini? Yaani kitumbua chako unaninyima, alafu hela zangu unataka. Wewe si ulikuja kuniaga? Haya, ushaniaga, sepa. Shedrack, wewe ndo kuniambia mimi hivyo. Kwa hiyo kumbe huwezi kunipa cha kwako chochote wala kunisaidia mpaka ulale na mimi. Kwa hiyo kumbe huwa nalipia, si ndio? Unajua Leila, ushanivuruga akili yangu. Na ninakwambiaga, fanya yote lakini usinivuruge akili yangu. Mimi sitaki ugomvi na wewe sahi. Wewe si umeninyima? Basi fanya uende. Alinyanyuka, akanipita akitoka chumbani ili akanifungulia mlango wa nje kabisa nitoke. Nilibaki nimeduaa. Nikabaki nimesimama pale nisiamini kama kweli anataka niondoke eti kisa nimekataa kulala na yeye. Mimi naamini mpenzi wangu ndiye mtu pekee ambaye anatakiwa anielewe. Ndiye mtu pekee ambaye inabidi anifariji, aelewe hisia zangu. Basi kama hajapenda ambavyo nataka kuondoka, yeye ndo anifanye mimi niwe kwenye light mood, niwe kwenye hali ambayo ni nyepesi, ni utoe uzito moyoni. Anisaidie, aniondolee hofu ya kuchelewa nyumbani. Sio tena na yeye anipanikishe na kunipa pressure, hapana. Kwa hiyo nikaendelea kusimama pale nisiamini kama kweli anataka niondoke. Alipoona siendi kule alipo, alirudi tena na kunikuta bado nimesimama pale pale. Oya, unaondoka au? Mimi nataka nifunge mlango wangu bana, mbwa anaingia. Of course naondoka, lakini ujue tu kwamba nikitoka hapa mimi na wewe basi. Yaani nikitoa mguu wangu pale kwenye mlango, mimi na wewe basi. Una masiala sana we mtoto. Asa uniache mimi uende kwa nani? Eti Leila, uniache mimi uende kwa nani? Alisogea pale nilipo na kuanza kunipapasa tena. Leila, mimi na wewe tunapendana sana. Kwa nini unapenda tunashindana kwenye vitu vidogo vidogo? Kwa nini unapenda ligi mama? Eti kwa nini unataka kuondoka kibubububu mke wangu? Yaani hatua gani? Kwa hiyo mapenzi yangu mimi na wewe yanaendeshwa na mood yako au sio? Yaani hizo ndo wanaita mood swings. Ukiwa fresh okay, ukinuna sio okay. Unapenda kunifanya nionekane mbaya kama sikujali. Nikaamua kujishusha na kumruhusu afanye anachotaka ili amalize haraka anipe huo mzigo mimi nirudi nyumbani. Alitumia muda mrefu kuniandaa mpaka nikatamani nimwambie aruke hiyo step, maana muda unaenda.
Leila aliniita kwa sauti ya chini akiwa shingoni mwangu kuelekea sikioni. Leila mke wangu. Abe. Nami niliitika kwa madeko, nikiendelea kufurahia zile hisia tamu nilizokuwa nazipata, japokuwa kila mara zilikuwa zinaingiliwa na hofu ya kuchelewa nyumbani. Nakupenda sana mama. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia baby wangu. Hapo alianza kupitisha ulimi wake sikioni mwangu huku akiisugua ile mashine yake juu ya ua langu. Nilijikuta nimegumia kwa sauti ya juu kidogo alipoingia kisimani, ambapo hata yeye alitoa sauti kidogo. Ma, you're so sweet. You're so hot and tight. Alitumia muda mrefu kumaliza. Nilizidi kuhofia kuchelewa nyumbani. Mungu wangu, saa 2 kasoro na bado nipo huku. Acha niende kwanza mpenzi wangu. Yaani huko kuoga mimi nitaoga tu nyumbani. Labda unisaidie tu wipes nijifute, si unajua. Nilimwambia nikizikusanya nguo zangu. Usiwaze love, nakufuta mwenyewe. We tulia tu hapo. Alinyanyuka na kuwasha taa kisha kuchukua wipes. Alinifuta taratibu huku ananitazama usoni. Nini? Mbona unaniangalia? You're so beautiful. Yaani we ni mzuri. Macho yako mazuri. Midomo ndo mama we. Alipita katikati ya miguu yangu akiifuata midomo yangu kwa ajili ya kiss. Shedi no, nachelewa home mwenzako. Kiss tu mama. Kama unamhofia Shedi, ashalala huyo, hana madhara. Nikamruhusu nami nikitoa ushirikiano. Tulifanya hivyo kwa dakika kadhaa na hapo nikamuhisi Shedi akiamka. Nilijaribu kumtoa mdomoni na juu yangu lakini sikufanikiwa. Alitumia mkono mmoja kumrudisha Shedi ndani na kutoka mdomoni mwangu. Ndo nini sasa unafanya Mai? Si nimekwambia nachelewa nyumbani? Nilitia huruma. I'm sorry love. Nitakusindikiza mama, sawa? Nitakusindikiza. Yaani kidogo tu alafu nakusindikiza. Sikumjibu kitu kwa sababu alinikwaza. Sikupenda vile ambavyo hajali navyomwambia, ile hali anajua kabisa nitaenda kuzinguliwa vibaya mno nyumbani. Alipoona simjibu wala kufanya chochote tena, nimegeukia pembeni. Akaanza kutumia nguvu akiongeza na kasi. Haya, niombe msamaha kwa kuninyamazia. Ila niombe msamaha. Mimi wala sikufanya alivyosema, nikaendelea tu kugumia kwa yale maumivu niliyokuwa nahisi chini ya kitovu kwa sababu alikuwa anatumia nguvu sana. Niombe msamaha mama, please. Aliongeza zaidi kasi. Nikawa sina jinsi. Samahani. Samahani nani? Samahani mume wangu. Niliendelea kumwomba msamaha mpaka alipofika kileleni. Alishusha pumzi ndefu na kujitupa pembeni yangu akihema kana kwamba kamaliza marathon. Asante. Sasa hivi nimetosheka. Yaani sasa hivi naweza hata nikakuruhusu uende. Yaani hiyo likizo sijui mpaka mwezi wa ngapi huwa naweza nikasurvive. Nimetosheka mamangu, asante. Alafu kwenye hiyo suruali yangu hapo, hiyo hapo juu ya begi. Angalia kuna mfuko una hela. Chukua uwai home. Nilifanya alivyosema baada ya kujifuta. Nilikuta ile 20,000, yani 10,000 moja na 5,000 mbili. Chukua 15. Hiyo 5,000 niachie ninunue umeme. Alafu hapo kabatini kuna mfuko wako una vitu vyako. Na wenyewe uchukue mama. Kweli nilikuta pedi pakti 2 na sabuni za unga mifuko miwili pamoja na mche mmoja wa sabuni za jamaa. Pamoja na hayo niliona hela kanipa kidogo kwa sababu alivyokuwa anasisitiza mzigo mzigo nikahisi labda hata 50,000. Sio kama nilikuwa na mchuna, hapana, lakini nilitamani iwe zaidi ya ile niliyoikuta kwa sababu nyumbani nilipewa hela kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nategemea yeye atanipa mzigo mkubwa zaidi. Hali ngumu mama. Wenda kwanza na hiyo, then nitakutumia nyingine wiki ijayo nikishavuna mpunga. Si sawa eh? Sawa, asante. Poa, wewe wahi home. Tutawasiliana, sawa? Haunisindikizi?
Hapana Isa, yani nimechoka mbaya mbovu wangu. Nimechoka vibaya mno. Siwe mwenyewe umeona kazi niliyoifanya hapa. Alafu sasa hivi watu bado wako barabarani, kwa hiyo hata usiwaze, utaibiwa wala nini. Wewe nenda tu, utakuwa safe, sawa? Niliondoka kwake nikiwa na woga kuhusu nyumbani, lakini pia njiani. Mimi ni mwoga sana kutembea usiku. Nilizidi ogopa nilipokaribia kufika nyumbani. Kwa mbali nilimsikia baba akimuuliza mama yangu mdogo mahali jiko la mkaa lilipokuwa. Niliamua kuzunguka nyuma ya nyumba, kisha kusogeza kioo cha dirisha langu na kupitisha ule mfuko, ndipo nitokee mbele walipo wao. Wewe ulikuwa wapi? Alinivaa baba sura akiwa ameikunja kwa hasira. Nilikuwa kwa Darema baba, nilidanganya. Mbali kote kule ulienda kufanya nini usiku huu? Na kwa nini urudi peke yako? Kwani shemeji yako hakuwepo akulete? Shemeji alitoka mara moja, kachelewa kurudi. Hebu msaidie mama yako kuandaa meza. Yaani mnaondoka wakati mnajua kabisa mama mnamwacha peke yake. Na mtu mwenyewe ana matatizo ya mgongo huyu. Kwa kweli. Na sijui nitaishije mwenzenu. Maana nishakuzoea punda wangu jamani. Ui. Kazi shambani zitasimama kwa muda. Labda mume wangu uweke vibarua. Itabidi tu niweke vibarua. Kama mlimaji mwenyewe anaondoka unafikiri kinatokea nini hapo? Hivi ulisema unamaliza lini chuo? Mwakani mwezi wa 7. Na sio mbaya. Tutakuwa tunakufaidi vipindi vya likizo. Na kesho kabla hujaondoka mwanangu, naomba unisaidie kudeki na kuosha uto tu vyombo. Maana hao wadogo zako si unawajua walivyo wavivu. Sawa. Machozi na mafua vilikuwa vyanitoka, lakini nafuta kabla wanione. Na muda wote nilitazama tu chini ili baba asione kisha akasirike kwa nini nalia. Niliogopa ataniuliza nalilia nini. Watu walipolala nikaamua kufanya kazi zote alizosema mama mdogo ili nilale kwa amani mpaka muda wa kujiandaa na safari ya asubuhi. Nililia sana chumbani, nilimkumbuka marehemu mama yangu na vile alivyokuwa ananijali sana kama mtoto wake wa mwisho. Kipindi hicho hata baba alikuwa akinipenda mno, lakini siku hizi anawajali watoto waliozaa na mama mdogo basi kuliko mimi na dada yangu wa kwanza. Usingizi ulianza kunipitia wakati rafiki yangu Messi ananipigia. Mimi na Messi tulipatana kwamba tutaenda pamoja kesho asubuhi, japokuwa tutapanda gari tofauti. Kwa hiyo atakayetangulia kufika stendi atamsubiri mwenzie, ndipo tumpigie mchumba wake yeye Messi aje atuchukue, maana tutafikia nyumbani kwa mchumba wake Messi. Niambie Kidawa, nilijitahidi kuchangamka. Kumbe hujalala bado? Niliogopa kukupigia nikasema nitakuwa nakusumbua, maana sio unavyo, yani shogangu unachokaga. Unachokaga sana dia wangu, yani waga unachoka. Amna, sijalala bado. Niambie. Shogangu mwenzako kesho utasafiri tu peke yako. Mimi hata siendi. Nitasafiri peke yangu? Sijaelewa shosti, kwani wewe si ndo mwenyeji wangu au? Hakuna kilichoharibika rafiki yangu. Shemeji yako atakuja kukupokea kama tulivyopanga. Nitakupa namba zake na yeye nitampa zako, basi mtawasiliana. Du. Kwani nini kimekuzuia wewe kuondoka kesho Messi? Maana da, unajua kwenda ugenini afu mwenyeji nimekuacha. Shoga we. Shoga yako nina mambo mengi kama mchele. Hivi kwanza unajua niko wapi sasa hivi? Sema nitakuja kukupa mchapo nikija huko, nahisi nitakuja kesho kutwa, ndio nitakupa ubuyu mzima. Haya poa. Haya dia, safari njema. Na kutumia namba yake sasa hivi wewe shemeji yako. Haya sawa. Lakini pia tunahama, tunaenda upande wa mjini sasa ambako hawa wanafunzi wawili wa chuo, yani Leila na rafiki yake Messi wanaenda. Mchumba wake Messi ambako ndiko wanafikia anaitwa Yesin, na ndio huko tunaenda sasa. Yesin anasema furaha yote ambayo ningekuwa nayo leo ilipungua baada ya Messi kuniambia kwamba yeye hatakuja, bali rafiki yake peke yake ndiye atakuja. Nimemmisi sana mchumba wangu, na leo nilijiandaa sana kimazingira na kiakili, lakini bahati mbaya haitakuwa kama nilivyokuwa nimetegemea.
Huyo rafiki yake hata sikuwa nimemzoea wala sikuwahi onana naye, zaidi tu ya kusikia habari zake kwamba ni rafiki mwema, wamezoeana, wamesoma pamoja. Sikuwa na morali wa kumtafuta hata nilipopewa namba yake. Kwa hiyo nikasubiri kwanza atakapoanza yeye kunitafuta. Niliamua kutoka chumbani baada ya kushinda chumbani siku nzima na kwenda nyumba kubwa nikatazame TV na mama. Shikamoo mama. Marahaba, umeamkaje? Salama, sijui wewe bi mkubwa. Mimi mzima, vipi? Ushawasiliana na mwenzako akakwambia ameshaanza safari? Ah, hata sijaongea naye kwanza. Kanibua kichizi hapa nilipo. Kaniambia eti yeye leo aje, anakuja tu huyo rafiki yake. Hey, kwa nini? Kwa nini aje? Sijui mwenyewe. Eti kuna vitu havijakaa sawa, kwa hiyo kagairisha safari. Ah, sio mbaya lakini. Kwa hiyo atakuja lini? Sijui, lakini ni wiki hii. Hivi hamjapika chochote humu ndani, hata chai? Asa umewasiliana na huyo mtoto wa watu Yasin, huyo rafiki yake? Ah, hajanicheki bado. Chai ipo mama au? Sasa hajakutafuta ina maana gani lakini? Kwa hiyo wewe huwezi kuanza kumtafuta mtoto wa watu na ni mgeni wetu. Tabia gani hiyo wewe kijana? Mama nitamcheki usiwaze. Hebu nipe namba za huyo binti kabla uulize na hizo chai. Kumekucha, mama wa Samaria. Aya, naenda kumtafuta sasa hivi. Niliachana na chai nikarudi kwangu kuchukua simu yangu. Nilishasahau na jina lake ambalo Mercy alinitajia wakati tunazungumza kwenye simu. Sio mbaya, nitakuwa namuita tu Shem mpaka nitakapoambiwa tena jina lake. Nikampigia. Hello. Ilisikika simu ya kike upande wa pili. Ilikuwa ya chini sana yenye usingizi kama sio uchovu. Mambo Shem. Yasini hapa. Aha, poa Shem za wewe. Alijitahidi kuchangamka kidogo. Freshi za safari. Bado inaendelea shemeji yangu. Hawajambo hapo nyumbani. Wako poa Shem. Nilikuwa nakucheki ili nijue kama mshaanza safari au la. Tuko pamoja shemeji yangu, yani usiwe mnyonge, usiwe mpweke, sawa? Kama kuna lolote barabarani wewe nishtue. Kwanza umekula? Ah, bado bado, lakini tunakaribia sehemu ya kula. Asante shemeji. Basi freshi, utakuwa unanipa updates. Sawa shem? Sawa, hamna shida. Baada ya kumaliza kumsikiliza kwenye simu na kujumlisha vile Mercy alivyokuwa anamuongelea, tayari nikamtengenezea taswira ya kwamba ni msichana wa shamba. Atakuja na shangazi kaja au mfuko wote wa ovyo ovyo. Atakuwa amevaa tu gauni refu la kitenge, ni mweusi, halafu mwembamba sana, mrefu. Wala sikuwa na shauku ya kumuona. Itaendelea. Na nikisema itaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, namaanisha kwamba tumemaliza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu pendwa na nzuri ya Triangle. Lakini ninakwambia usikate, usiache kusikiliza kwa sababu tunaunganisha na sehemu ya pili kama ambavyo nilikwisha kuwajulisha mwanzo. Lakini pia niendelee kutoa onyo ya kwamba simulizi yetu ya Triangle ina mambo ya kiutu uzima kidogo. Kwa hiyo kama sio mpenzi wa vitu hivi, lakini pia uko chini ya umri wa miaka 18, basi nakushauri utupishe kidogo. Naendelea kuwakumbusha tena kwamba usiache kusubscribe kwenye hiyo kengele ya subscribe hapo, lakini pia usiache kutoa maoni na mapendekezo, comments. Lakini pia usiache kutufuatilia, tunapatikana pia Facebook, tuko pia WhatsApp kwa hizo namba tumewatajia hapo mwanzoni, kwa wale ambao wanapenda pia kufuatilia simulizi za mfumo wa maandishi. Okay, tunaendelea na sehemu ya pili, lakini tujikumbushe kidogo sehemu ambayo tulikuwa tumeishia. Tulikuwa tumeishia mtazamo au taswira ya Yasin juu ya Leila, kwamba amemchukulia kwamba ni binti wa shamba, na pia amekwisha kumtengenezea taswira ya namna ambavyo atakuja kishamba shamba zaidi. Tuendelee na sehemu ya pili ambapo inaendelea na upande wa Leila. Leila anasema safari iliendelea tu vizuri mpaka ilipofika mida ya saa 6 mchana baada ya basi kuzima ghafla. Kondakta alitoka ili kutazama tatizo ni nini, na baadaye akamfuata dereva. Baada ya kama dakika 20 wote walirudi na safari kuendelea tena baada ya kurekebisha hitilafu iliyokuwa imetokea. Hata hivyo ikichukua muda ikaanza kutoa moshi mzito, yani gari lilianza kutoa moshi mzito mweusi, hali ambayo ilizua taharuki miongoni mwetu abiria. Baadaye tuliombwa tushuke kwanza wakati wanajaribu kujua tatizo ni nini. Tatizo lilionekana kuwa kubwa na lilihitaji vifaa vipya pamoja na mafundi kutoka mjini. Kwa hiyo tuliendelea kungoja mpaka inaingia saa 9 alasiri, bado mafundi wala vifaa hawakuwa wamefika. Ilinibidi kumpa taarifa shemeji ili kuepusha usumbufu wa yeye kuwahi stendi, alafu kumbe sisi tutachelewa kufika. Ilipofika saa 11 jioni, dereva alitufuata akiwa na kondakta wake pamoja na askari wawili wa barabarani, yani traffic. Poleni sana ndugu abiria kwa usumbufu uliojitokeza. Dereva wetu na kondakta wanaomba radhi sana kwa kuwaingiza kwenye adhama hii ya kushinda njaa mchana kutwa na kula muda wenu. Lakini wanashukuru kwa uelewa na ustaarabu wenu ndugu abiria, kwa kweli mmetulia mno, hatujategemea hata sisi. Hamna kelele wala magomvi. Mmekuwa waelewa na wavumilivu bila kufanya fujo zozote. Mzee mmoja akaitikia. Ndugu askari, hiyo ni kwa sababu wamekuwa wawazi tangu mwanzo wa tatizo. Lakini na sisi abiria tusiwe waongo ndugu askari. Kusema ukweli tumechoka sana na tunazidi kuchelewa kwa sababu wengine mwisho wa gari sio mwisho wa safari. Bado tuna mwendo mrefu sana na watoto wetu wanalia njaa. Tunaomba kama inawezekana basi mfanye utaratibu mwingine aisee. Yaani hata basi lije gari tupate kuondoka hapa. Haya maeneo si salama na yanatishia amani. Mtufaulishe tu kama inawezekana. Ndiko nilikokuwa naelekea baba yangu. Muda huo wote hatukuwa tu tumesimama na kuzunguka zunguka, hapana. Yaani zile simu mlizokuwa mnaona tunapiga na kupigiwa hazikuwa za ndugu zetu, bali ni watu ambao wanaweza kutusaidia sisi kuwatoa ninyi. Lakini pia kutoa na hili gari, maana kama ulivyosema mzee wangu, haya maeneo si salama, ni salama pakiwepo tu mwanga, lakini ni hatari pakiingia giza. Kwa hiyo tayari tumeshapata gari na hivi ambavyo nazungumza na nyinyi tayari lipo njiani. Niombe tu muendelee kwa uvumilivu kidogo, tayari gari lipo njiani. Kwa pamoja tulishukuru kusikia hivyo na sasa tukaanza uvumilivu wa kulingoja hilo gari lingine. Shemeji Yasini hakuacha kunipigia simu na kunipa pole kila baada ya muda mchache. Hatimaye saa 1 na dakika za mwanzo tukaanza tena safari na gari ilijitahidi sana kukimbia ili tusichelewe kufika mjini. Saa 9 usiku ndio tuliingia mjini tukiwa tumechoka sana. Nilikuwa nahisi njaa kali mno kwa sababu sikushuka hata mara moja kula. Sikushuka kula kwa sababu nilikuwa na bana hela kwa ajili ya nauli za chuo na matumizi mengine ya msingi. Sikuwa na mizigo mingi zaidi tu ya begi langu la mgongoni na mfuko mdogo wenye sabuni na viatu. Nilimpigia simu shemeji ili nijue yeye yuko wapi. Nipo hapa nyuma yako shem. Niligeuka haraka na kukutana naye akiwa kweli nyuma yangu. Baada ya kupeana pole, alinipokea begi kisha kuongoza mpaka lilipo gari lake. Aliweka begi na mfuko wangu kwenye siti za nyuma kisha kunifungulia mlango wa mbele kabla aelekee upande wa dereva na kuingia tuanze safari. Tunahamia kwa Yasini sasa. Yasini anasema stendi hapakuwa na taa nyingi na hata zilizokuwepo zilikuwa na mwanga hafifu sana. Hivyo sikufanikiwa kumwona mgeni wetu usoni. Tukiwa njiani kuelekea nyumbani wala sikumtazama usoni kwa sababu nilielekeza akili yangu kwenye kukiongoza chombo, yani gari. Tulifika nyumbani nami nikamkaribisha kwetu. Tuliingia nyumba kubwa na kumkuta mama akiwa amesinzia sebleni, lakini alishtuka baada ya sisi kuingia. Ah, kumbe mmerejea Yasini? Mgeni yuko wapi? Aha, kumbe upo hapa mpendwa. Pole na safari binti yangu. Asante. Shikamoo mama. Marahaba, ujambo? Sijambo. Samahani nimewasumbua sana leo mama, mnisamee sana. Gari lilikuwa linazima, yani limezima zima sana barabarani, lakini pia Likasimama mpaka tulipofaulishwa. Wala si kitu mpendwa, Yasini alikuwa ananitaarifu. Kwa hiyo wewe kuwa tu na amani. Yasini, umeshamwandalia mgeni maji ya kuoga? Muda wote nilikuwa bize na simu yangu nikijaribu kumchatisha Messi ili nimjulishe kwamba rafiki yake amefika akiwa salama salimini japo kwa kuchelewa. Lakini akawa kimya, nadhani alikuwa ashalala maana muda ulikuwa umekwenda sana. Mama aliponisemesha ndipo akanifanya niinue uso wangu na kumtazama yeye kisha mgeni. Mungu wangu, sikuamini nilichokiona mbele ya macho yangu. Nilibaki nimeduaa nikikosa cha kusema. Na yeye aliogopa na kubaki ananishangaa vile ninavyomwangalia. Mtoto alikuwa mzuri tofauti na ambavyo nilikuwa nimemjengea taswira ya kishamba. Aha, maji ya kuoga? Ah, bado. Wacha nikamwekea wakati unamwonyesha chumba chake cha kulala mama. Nilitoka haraka nikiwa bado najiuliza nilichokiona. Midomo minene kiasi ya kubinjuka yenye hali ya kulowana muda wote na kuwa na rangi ya pinki. Midomo ya Leila ilifanana kabisa na midomo ya mchumba wangu wa zamani. Kasoro ni moja tu, kwamba Leila amejaliwa macho makubwa kiasi ya kulegea na kufanya awe na sura ya upole sana. Ni mpole mno kwa kumtazama. Kumbukumbu za mchumba wangu wa zamani zikarudi na kunifanya niwe na kiu ya kutaka kumuona tena shemeji yangu Leila. Nilimkumbuka mchumba wangu wa zamani, aliitwa Inaya. Ndilo lilikuwa jina la huyo mchumba wangu wa zamani. Ni msichana ambaye alikuwa na upekee wake kwa kweli. Inaya alijaliwa uzuri wa nje na wa ndani pia. Tulipendana sana, lakini kitu kimoja tu tulishindwana mimi na yeye. Ni kwamba wote tulipenda kuwa juu, na mara nyingi mimi ndio niliamua kujishusha ili mambo mengine yaendelee. Hasa kama unavyojua kwenye baiskeli, pedeli zote zikiwa juu baiskeli haiendi. Alijaliwa uzuri sawa. Inaya alikuwa na jeuri ya mali za baba yake na kutaka kusujudiwa badala ya kuniheshimu mimi kama mpenzi wake, na kwamba siku moja ningekuwa mume wake. Hata siku moja hakuwahi kuwa na uoga wa kunipoteza. Yaani, pamoja na kwamba alinipenda sana, lakini bado haikuwa hasara kama ningemwacha. Asingepungukiwa chochote. Msafara wa wanaume waliompenda na kumtaka ulikuwa mrefu mno, na hiyo ilimpa ujasiri wa kuniambia kwamba kuwa na yeye ni bahati kubwa mno kwangu. Lakini pia bahati hiyo ni sawa na dhahabu mkononi wakati wa dhoruba kali ambayo yaweza anguka ipotee kama aliyeishika atashindwa kuhimili. Kwa hiyo mimi kuwa na yeye ni kama dhahabu. Dhoruba ikitokea naweza nikampoteza. Na dhoruba yenyewe ni kwamba kama tukigombana anaweza akaamua kuniacha au mtafaruku wowote ule. Kiufupi, kuwa na yeye alikuwa ni mateso, kwa sababu muda wote unawaza nifanye nini kipya kizuri ili kumfanya anipende mimi peke yangu, asione vya wengine. Alipata kila alichokitaka kutoka kwa baba yake, yani chochote alichokitaka baba yake alimpa, na alikuwa na uwezo wa kuwa na mwanaume yeyote saa yoyote atakayotaka. Kwa hiyo mwisho wa siku aliolewa na Mwarabu na wakaenda zao kuishi Uarabuni. Akaniacha mimi nauguza moyo wangu. Baada ya kuachana na yeye, nilitoka na wanawake kadhaa nikijaribu kumtafuta atakayenifanya nihisi kama ambavyo nilikuwa nahisi nikiwa na Inaya. Nilitangatanga mpaka nilipokuja kukutana na Messi, rafiki yake Leila, ambaye hakufanana hata kidogo na Inaya. Lakini utofauti wake ulikuwa wa kipekee, ndio ulionifanya nimpende. Pamoja na kwamba hakuwa na uzuri wa nje kama wa Inaya, lakini alikuwa na uzuri wake. Messi alikuwa ni mcheshi sana. Ametunukiwa uwezo mkubwa wa kumfanya mtu asahau matatizo yake na kuamua kuyaona maisha kivingine kabisa. Anaweza akakupa mitazamo ya kimaisha, mitazamo mipya. Ni mwanamke mwenye mawazo, muda wote akili na chaji. Upande wa Leila, Leila anasema, uoga wa ugeni uliniandama sana. Hata ile njaa kali niliyokuwa nahisi masaa kadhaa yaliyopita ikayeyuka yote, nikaanza kuhisi tumbo kujaa. Nilipotoka kuvaa nguo sikumkuta mama sebleni zaidi ya shemeji Yasini peke yake. Sasa hivi unajisikiaje baada ya kuoga shem? Nahisi afadhali kidogo. Nilijitahidi kujiachia niwe kawaida, Lakini bado nafsi yangu ilikuwa imejificha ikiwaonea aibu wenyeji. Bi mkubwa akaenda kupumzika maana kachoka kweli yani. Hata hivyo amejitahidi sana kukusubiri shemeji. Hata mimi nimeshangaa sana kumkuta macho. Poleni sana shemeji. Safari yangu ya jana na leo imekuwa ya kukumbukwa mno. Imewahangaisha wengi. Ah, kawaida. Mambo kama hayo huwa yanatokea shemeji. Si unajua magari yametengenezwa na mzungu hayo bana. Kikubwa wewe umefika salama, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni kweli. Haya, karibu sasa tule kisha upumzike. Nilikuwa nahisi macho yake usoni mwangu. Yasini alikuwa ananitazama sana, yani alikuwa ananikodorea macho. Uhuru wa kula na kunifanya niwe huru ukapotea. Kila mara nikawa najing'ata pamoja na kutafuna taratibu na wakati mwingine kujikuta na meza bila hata kutarajia. Kwa hiyo nikawa nakabwa. Sikuweza kumaliza chakula alichokuwa amenipakulia. Nilimuaga na kwenda zangu kulala. Nililala usingizi mzito sana, lakini bado nilishtuka muda ule ule niliokuwa naamka wakati niko nyumbani. Nilitaka kuendelea kulala nikijipa sababu, mi mgeni bana. Hata hivyo jana nilichoka na safari, kwa hiyo nilichelewa kulala. Lakini nikakumbuka kwamba wote tulichelewa kulala kwa sababu hata wenyeji wangu walikuwa wananisubiria mimi, kwa hiyo nao walichelewa kulala. Akili iliamka vizuri niliposikia viti vikisogezwa sogezwa sebuleni. Niliamka na baada ya kumshukuru Mungu kwa kuniamsha tena na kumwomba aniongoze siku vizuri, nilitoka kwenda sebuleni. Nilimkuta mama anafagia huku ameandaa maji ya kudekia kwenye ndoo ndogo. Shikamoo mama. Salamu yangu ilimfanya ashtuke kidogo. Nadhani hakutegemea mtu yoyote amke asubuhi ile. Marahaba, pole na uchovu. Asante. Mbona umewahi kuamka hivyo ma? Hivi ndo nataka nikuulize wewe swali hilo hilo. Mbona umewahi kuamka? Mimi nimeshtuka tu mapema nikaona bora nifanye usafi na kila kitu ndo nirudi tena kulala, lakini ili hata ikitokea mgeni amekuja basi pasiwe pachafu, si unajua? Aha. Aya basi mama, urudi ukalale, acha nikusaidie. Hapana mwanangu. Wewe nenda ukapumzike. Mimi namalizia tu kufagia na kupitisha tambala basi. Hapana mama. Wewe ndo ukapumzike. Acha mimi nipitishe hilo tambala, wewe kapumzike. Nilimbembeleza sana mpaka akakubali. Nilifanya usafi wa ndani kisha nikahamia nje, japo sikuwa najua mipaka sahihi ya kuishia. Nilijaribu kupanga vitu vizuri, kisha kusuuza vyombo na mwishowe kuandaa chai. Nilipomaliza nikaoga na kurudi kulala. Wakati huo ilikuwa saa 3 na dakika kadhaa za mwanzo asubuhi. Ndipo nilipopanda kitandani kulala tena. Nililala mpaka niliposhtushwa na simu ya Mercy. Eyo. Niliitika kichovu sana. Mambo kipenzi. Pole na uchovu shoga yangu. Yasini kaniambia ulifika saa 9 usiku. Pole. Ndio sho, yani gari iliharibika. Yani kwanza ilikuwa inazimazima hatari kwa barabarani. Pole shosti yangu. Ehe. Kwanza niambie umepaonaje hapo? Ukweni tena umepaonaje? Wako tu vizuri, wakarimu. Ila tu fanya uje mama. Fanya uje. Yani wewe ndo kiunganishi chetu, mi mgeni. Usijali. Kesho kutwa tu mimi nitakuwa hapo. Vipi leo unaingia chuo? Ya, nitaingia kipindi cha saa 8. Kwa kweli cha asubuhi nimeshindwa, kwa hiyo nitaingia tu cha saa 8 na cha saa 12 jioni. Nimesikia walioingia wiki ya kufungua chuo wanasema teacher ni mkali, halafu anatembea na topic ya tayari, yani wapo sijui topic ya 3. Haya poa shomi, hata ukiniambia hivyo unitishi. Wape tu hai huko class. Wape hai. Usiwaze, zishafika hizo. Ngoja tu na mimi niamke nijiandae. Nilipomaliza kuongea na Mercy, nilitoka kuona nini kinaendelea. Nyumba ilikuwa kimya sana, lakini vyombo vilivyotumika kwenye beseni vilikuwa vingi kuliko idadi ya watu tuliokuwepo. Niliamua kumtext shemeji yangu Yasin ili nijue watu wameenda wapi. Shem, mimi nimetoka kidogo, nipo town. Kuna issue nimekuja kufanya.
Bi mkubwa kaenda kwa dada yake, nitampitia mimi ninavyotoka huko niliko. Shemu kuwa tu huru, pika chochote hapo cha kukufaa, kula, then endelea na ratiba zako. Na aliondoka funguo niweke wapi? Alafu hapa kituo cha daladala za kwenda chuo kiko wapi shemeji? Alinielekeza vyote. Sikutaka kupika chochote, badala yake nikanywa tu chai na kuanza kujiandaa na chuo. Wakati najiandaa nikaoge, ndio nikaona meseji mpya ya Yasin. Shemu, ushapika? Nikamjibu, hapana bado. Ah, afadhali. Pika chakula kingi. Bi mkubwa akasema umwekee kwa sababu walikoenda na anti hawajala, kwa hiyo wanakuja kula hapo. Haya sawa. Nilipika kama nilivyozoea, kisha kuosha vyombo vichafu vilivyokuwepo, ndipo nikaoga na kuondoka zangu. Upande wa Yasin. Yasin anasema, kati yetu hakuna aliyetegemea kama tungekula namna ile. Chakula kilikuwa kitamu sana, kila kiungo kikiwa katika kiasi takiwa. Shemeji Leila hakuwa mtu wa story sana, ila alipenda kujiweka bize na kazi zake za pale nyumbani pamoja na shule. Hiyo ilinisaidia na mimi kuacha kumfananisha na mchumba wangu wa zamani. Siku hazisimami na wakati ya ugandi, Messi alifika nyumbani, mchumba wangu alirudi nyumbani. Siku hii mama yangu aliingia jikoni mwenyewe ili kumtayarishia mkwewe mtarajiwa chakula. Messi ana kismati sana, yaani ndugu zangu wote wametokea kumkubali. Moyo wangu ulibubujikwa furaha muda wote, huku nikiwaza niongeze nini kingine kumvutia na kumfurahisha mpenzi wangu kwa mapokezi mazuri. Leila alinisaidia sana kwenye kuchagua maua na kuyapangilia vizuri chumbani. Pia alinisaidia kuchagua manukato mazuri ya kupulizia kwenye mashuka. Nilikuwa nimemmisi sana beibu wangu. Sijamtia machoni miezi mitatu na wiki kadhaa sasa. Binamu yangu Ikram alishauri kuwa yeye ndio akamfuate, yani amfuate ili mimi na yeye tusianze kuonana kuanzia stand. Alinitania. Yaani hawa watatudhalilisha stendi shangazi. Watakumbatiana na kupigana mabusu huko wewe, yani stendi zima itakuwa stori zao tu. Kwa hiyo bora mimi ndo niende nikamfuate shemeji, wewe si nibaki tu hapa. Wewe endeleeni na mazingira yako wewe na shemeji yako Leila. Wote tulifurahi alipofika na kupokezana kumkumbatia. Alijawa tabasamu pana na kidogo kuona haya kwa vile tulivyomfurahia. Alituonea aibu. Upande wa Leila, nilistaajabu sana kuona namna wanavyomthamini rafiki yangu kana kwamba tayari ameshaolewa na kijana wao. Yaani niliona ni kitu cha ajabu. Bado sikuwa nimeelewa vizuri utaratibu na tamaduni zao. Niliingia naye chumbani kabla tujaenda mezani kwa ajili ya chakula cha usiku. Shoga yangu, ndo nini vile utafikiri mheshimiwa umekuja kutembelea wananchi wako? Mbona wanakushangilia sana? Unapendwa. Hivi kumbe huwajui hawa watu shosti? Mwenzako nishawazoea sasa hivi. Yaani hata mimi mwenyewe mwanzoni na mimi nilikuwa siwaelewi, yaani nilikuwa siwaelewi elewi kabisa. Yaani hawa wanachukuliaga vitu serious wewe, asikwambie mtu. Yaani hapa mwenzako anahesabiwa mke mtarajiwa wa mtu. Yaani tena sio mke mtarajiwa, mke. Yaani azifu huko chuo mimi nasomea ndoa, kwamba nikimaliza tu hiyo ndoa wanayoipigia hesabu ndio ajira. Du, lakini si fresh tu au wewe unatakaje? Maana mimi naona tu kawaida. Wewe unaonaje? Ai, mimi siwezi mwenzako. Mimi kubadilisha dini. Si unajua Waislamu pure wao. Si unaona Uarabu wao walionao, yani watu weupe, nywele zile singa singa tu. Mimi mwenzako siwezi kubadilisha dini. Kwanza au basi. We, hakuna cha au basi hapo. Messi usinitanie. Naomba uniambie unataka kuniambia nini? Kaa hapo unipe huo ubuyu kwanza. Wewe sasa naombea Leila. Visikupite. Haya, ngoja nikupe ubuyu. Okay. Bana, lakini nitakwambia wakati mwingine. Hapana, Messi ulini promise. Kumbuka ulini promise. Ulikuwa wapi kwanza hizo wiki ulizokuwa umevuta? Uliniambia sijui kuna mahali upo, ukifika ndo utaniambia. Wewe acha tu shoga yangu. Nilikuwa Dodoma, udugu wangu, nilikuwa Dodoma. Nilikuwa Dodoma mwenzako. Kulikuwa na nini Dodoma?
Okay, yani ushaanza kucheka cheka Messi. Niambie ulikuwa na nani bana? Niambie, yani najua tu kwa mwenyewe. Sikuwa hata na mtu. Nilienda tu kutalii. Ah, ulienda kutalii eh? Unataka kuniambia ulikuwa na nani? Basi poa. Muone. Unapenda kununa nuna kisa hujapewa umbea. Usinune shoga yangu. Mtu utanyimwa chakula lakini sio maneno. Otea nilikutana naye likizo kwanza. Wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena, kwa sehemu ya kwanza na ya pili ya simulizi yetu ya Triangle tutaishia hapa. Asante kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nikusihi usichoke, kwa sababu inakoendelea ni kutamu zaidi. Tutapata kuona Messi amekutana na nani likizo. Tunaona kabisa na mchumba wake Yesin, lakini tayari kipindi cha likizo hakuwepo nyumbani na wala hakuwepo kwa Yesin. Alikuwa wapi? Lakini pia safari ya Leila kuja chuo kwa mwaka wa pili, ni nini hasa kilimkuta mpaka kuamua kutusimulia? Nipende kukukaribisha tena na tena kwa sehemu ambazo zinafuata, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kutoa maoni. Namba zetu ni zile zile 07 44 69 35 25. Natoa namba kwa maswali, natoa namba kama unataka kwa mfumo wa maandishi, natoa namba kama unataka kututafuta Facebook na WhatsApp. Nimetoa namba kama unataka story nyingine kwa sababu haipo Triangle peke yake. Asante. Ciao.